Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi muflijil haqqi wa nasirihi wa mudhidil batili wa mahiqihi alladhi ikhtara al-islam li nafsihi dinan faamara bihi wa ahatahu wa tawakkala bihifdhihi wa dhamina idhharahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Wassalatu wassalam ala Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala ali Muhammadin ajma'in. A'udhu billahi min hawan mudillin wa amalin ghairi mutaqabbalin wa as'aluhu az-ziyadata fil yaqin wal 'auna ala ittiba'i sabilil mu'minin. Amma ba'du, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, awali yote nahusia nafsi yangu pia na kusia ndugu zangu swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, fa innahu laqad faza almuttaqun. Leo tupo katika majlisi ya tano tukiweka wazi dhalalati ambazo amekuja nazo huyu kijana wa Mwanza, pamoja na kuwatahadharisha ndugu zetu masalafi wakae mbali na wajiepushe na vitimbi vya huyu kijana. Lakini pia tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitishe katika haki na amuongoze huyu kijana, amrudishe katika usawa, amrudishe katika haki. Kituo chetu hiki cha tano kitakuwa kwenye kauli yake aliposema, ambayo tumeinukuu kwa maandishi na yeye ameisema kwa sauti, asema kuifanya hii kadhia kuwa ndiyo sehemu ya alwala walbara, atakayeunga mkono katika kadhia ya Jai utamsogeza karibu na utampenda, halafu atakaye kukosoa na akakuhalifu na akakubaliana na Shafi na Akidu, huyo utamfanyia uadui na utamweka.
Kuifanya hii kadhia kuwa ndo sehemu ya alwala walbara. Atakayekuunga mkono kwenye kadhia ya Jai utamsogeza karibu na utampenda, alafu atakayekukosoa na akakukhalifu na akakubaliana na Shafi na Akidu, huyo utafanya nini? Tuadi, utamfanyia uadui na utamuweka mbali.
Haya ni maneno ya huyu kijana. Katika haya maneno kuna milahadha ifuatayo. Mulahadha wa kwanza, fahamu wewe kijana ya kuwa haujafanyiwa muqataa kwa sababu ya kadhia ya mahizbi wa Jai kama unavyodai, kwa sababu wataka kuwaaminisha watu kwamba eti umefanyiwa muqataa kwa sababu ya mahizbi wa Jai. Kalla, haujafanyiwa muqataa sababu hiyo. Na masalafi hili jambo walifahamu, huu uongo aliouleta mpaka akaukalili na kuwaaminisha watu kuwa ndio ukweli. Masalafi wafahamu kwamba sio kweli, huyu kijana hajafanywa mqataa eti kwa sababu ya kadhia hii ya mahizbi wa Jai kama anavyodai, bali umefanywa mqataa kijana pamoja na genge lako kwa sababu ya maslaki yenu ya kihaddadia, kama vile kwa uongo mashehe kuwa wamewatetea mahizbi wa Jai na wamewachanganya wanafunzi na kundi la mahizbi wa Jai na wanajuzisha kushirikiana na mahizbi wa Jai.
na wamewapeleka wanafunzi kupiga kura. Yote haya ni mambo ya uongo, huwezi kuyathibitisha mpaka unaingia kaburini. Huwezi thibitisha wallahi mpaka unaingia kaburini. Na kama vile kutaani kwako wanazuoni wa kisalafi, amesema katika majlisi ya 4 kwamba huyu hakuishia kuwataani na kuwasema vibaya mashekhe wa hapa nchini tu, bali katika domo lake huyu mpaka wanazuoni hawajasalimika. Umemtaani Sheikh Abdul Muhsin Abbad, Allah amhifadhi, pale uliposema kwamba hauwezi ukakaa katika darsa ya Sheikh Abdul Muhsin Abbad ukafahamu da'watu salafia, hata kama ukae miaka 100 huwezi kufahamu. Yani wewe ukae chini ya Sheikh Abdul Muhsin Abbad usifahamu da'watu salafia, hata kama ukae miaka 100. Huku ndo kumsema vibaya na kumzuria uongo na kutaka kuwaaminisha masalafi ya kwamba huyu shekhe, huyu mwanazuoni mkubwa Abdul Muhsin Abbad kwamba anatasahuli. Na pia unawaambia watu mkipata fursa ya kwenda basi msiende kwenye darasa zake, kwa sababu hauwezi ukafahamu mahali yako, kwa sababu maana yake hakuna faida mtu kwenda kukaa chini. Hasa kama umefikia hatua hii na umesema haya maneno kwamba huwezi kufahamu da'watu salafia ukikaa chini ya Sheikh Abdul Muhsin Abbad hata kama miaka 100, maana nini? Maana yake wewe unafanya tamthir, unawafukuzisha Waislamu wasikae kwenye darasa zake. Kwa hiyo watu waache kukaa chini ya huyu mwanazuoni mkubwa, alafu waende kwa huyu kasuku eti wakafahamu usalafi kupitia huyu kasuku. Itakuwa jambo la ajabu sana, itakuwa jambo la ajabu sana. Yani kauli hii ni sawa na kauli ya Yahya bin Ali al-Hajuri hadahu Allah, aliposema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amekosea katika wasailu da'wa, kwa maana kwamba kama yani amekosea Mtume alayhi salam wasailu da'wa, ndo aje apatie Yahya bin Ali al-Hajuri. Ikiwa Mtume amekosea ndo apatie huyu kigaragaza cha Damaji. Ikiwa watu hawawezi kufahamu da'watu salafia kwa Sheikh Abdul Muhsin Abbad, ndo wafahamu kwa kuweka suku. Huu ni mtihani. Na kama vile vile unavyotaani maduati wa salafia hapa Tanzania na kujiona wewe ndio salafi wa kweli kuliko mashekhe wengine wote, kuliko maduati wote, yani wewe ndio salafi madhubuti sawa sawa, au wengine wote watasahuli tu. Hii ndio sababu ya kukatwa kwenu wewe na genge lako. Nataka kunukuu maneno ya Sheikh Daktari Khamis Imam, Allah muhifadhi, asema kwamba usia wangu, haya ni maneno nimeanukuu ya Daktari Khamis Imam, Allah muhifadhi, asema hivi: usia wangu kwa masalafi wote ni kuachana na hawa watu, hizi maslaki zao sio mzuri. Huu ndio usia wangu, na hizi ni nasaha na wala sio lazima. Asema usia wangu, daktari asema haya maneno, usia wangu kwa masalafi yote ni kuachana na hawa watu, hizi maslaki zao sio mzuri. Huu ndio usia wangu, na hizi ni nasaha na wala sio lazima.
Kwa hiyo usia wangu kwa masalafi wote ni kuachana na hawa watu, hizi maslaki zao si nzuri. Huu ndio usia wangu na hizi ni nasaha na wala si lazima.
Kwa hiyo wewe Shafi ufahamu kuwa nyinyi mmekatwa kwa sababu ya maslaki yenu ya kihaddadia na kuwazuria masalafi uongo na kuwataani ili muangushe.
Na kuleta mpasuko katika safu ya masalafi, na kila mwenye maslaki hiyo atakatwa, na kila mwenye maslaki hiyo ambayo nyinyi mwapita nayo vile vile atakatwa. Kwa hiyo usiwadanganye Waislamu wala usipindishe, waambie watu kwa nini umekatwa. Sio kwa sababu ya kadhia ya mahizbi wajai, ni kwa sababu ya maslaki yenu mbaya chafu yenye uvundo. Waambie alhamdulillah, maneno ya daktari yapo yamehifadhiwa, na kama wewe una uthibitisho wa hayo unayoyadai kuwa mmekatwa kwa sababu ya mahizbi wajai, lete uwathibitishie masalafi, lete wao uthibitisho uwathibitishie masalafi. Achana na njia za wazushi za kuongea bila ya uthibitisho, au bado moshi wa fikra za mashehe wako Ibn Hadi haujaisha kichwani kwako? Labda utuambie ule moshi na ukungu ukungu wa fikra za shekhe wako Ibn Hadi haujaisha kwenye kichwa chako? Kama bado huo moshi wa Ibn Hadi upo, tuambie, sio tupata tabu, kumbe bado zile fikra zako zile bado zinakusumbua. Mulahadha wa pili, madai yako wewe kijana wa Mwanza kuwa mashekhe wamewalazimisha masalafi wote wawakate, pia ni uongo. Hii kauli yako ni uongo. Hakuna salafi aliyelazimishwa, hakuna salafi aliyelazimishwa hiyo kauli kwamba eti masalafi wote wawakate. Huu ni uongo. Hapa nukuu maneno ya Sheikh Daktari Khamis, Allah muhifadhi, anasema hivi: usia wangu kwa masalafi wote kuachana na hawa watu, hizi maslaki zao sio mzuri. Huu ndio usia wangu, na hizi ni nasaha na wala sio lazima.
Kwa hiyo usia wangu kwa masalafi wote ni kuachana na hawa watu, hizi maslaki zao si nzuri. Huu ndio usia wangu na hizi ni nasaha na wala si lazima.
Haya maneno haujayasikia mpaka uanze kuwazuria mashekhe eti kwa mashekhe wamewalazimisha masalafi wote wawakate, masalafi wote wawakate nyinyi. Huo ni uongo. Daktari anasema hizi maslaki zao sio mzuri, huu ndio usia wangu na hizi ni nasaha na wala sio lazima. Zingatia maneno yake aliposema ni nasaha na wala sio lazima. Ni nasaha na wala sio lazima. Lazima tutamke herufi moja moja labda elewe. Sio lazima. Hivi wewe Shafi, hizo radi zako huwa unaandaa ukiwa macho au unasinzia unapoandaa, au unaandikiwa na Rajabu Mpangalala? Labda utuambie. Mulahadha wa tatu, uliposema hivi anayewaunga mkono mashekhe kwenye kadhia ya Jai wanamsogeza na kumpenda. Allahu musta'an. Hebu nikuulize we Kasuku, hivi Sheikh Abul Fadhl, Abu Musa, Abu Arkam, Abu Ayman, Abu Ihsan wanawaunga mkono mashekhe katika kadhia ya Jai? Nikuulize uniambie kwamba hawa wanawaunga mkono mashekhe kwenye kadhia hii ya Jai? Maana wote hao mashekhe wamewasogeza na wanawapenda, alhamdulillah. Kwa sababu umesema anayewaunga mkono katika kadhia ya Jai ndiye wanayemsogeza na kumpenda. Je, Sheikh Abul Fadhl, Abu Ayman nao ni watetezi wa Jai? Wanaihami Jai? Kama jawabu ni hapana, basi wewe Kasuku ni jirongo mfitinishaji. Ama jawabu ikiwa ndiyo, Abul Fadhl, Abu Ayman, Abu Arkam, Abu Ihsan, Abu Musa na wengineo katika maduati da'atu salafia wanawatetea mahizbi wa Jai, tunakuomba ulete uthibitisho wa hilo na usiruke. Mulahadha wa nne, uliposema wewe Kasuku wa Mwanza, uliposema yule anayewaharifu katika kadhia ya Jai wanamchukia na kumfanyia uadui, hii kauli yako uliposema hivi, ikiwa ndiyo hivyo, mbona Abu Fatima wa Morogoro, kijana wa Akidu, hakufukuzwa Markazi Umar mpaka amekamilisha masomo yake ya diploma? Mbona vijana wa Akidu walikuwa wakisoma Markazi Umar hawakufukuzwa mpaka alipowatoa yeye mwenyewe, kwa sababu ambazo hawezi kuziletea ushahidi mpaka kiyama? Au Abu Fatima naye ni mtetezi wa Jai na anashirikiana na mahizbi wa Jai, ndiyo maana akaachwa asome pale Markazi Umar mpaka anamaliza diploma? Ikiwa jawabu ni hapana, basi wewe Shafi ni jirongo, unawazuria mashehe wa Umar uongo, unawasingizia. Ama jawabu ikiwa ndiyo, anawatetea mahizbi wa Jai, huyo Abu Fatima kwamba anawatetea mahizbi wa Jai, tunaomba uthibitisho wa hilo, tunaomba uthibitisho wa hilo, kwa sababu umesema kwamba anayewaharifu katika kadhia ya Jai wanamchukia na kumfanyia uadui, si umesema mwenyewe hivyo? Ama kuhusu Abu Ahmad Wangara kukatwa na mashehe, hii ni kwa sababu anaunga mkono maslaki yenu ya kihaddadia, na kila atakayeungana na nyinyi katika maslaki yenu hiyo ya kihaddadia, sisi masalafi tuko naye mbali. Narudia tena hii pointi uielewe. Kila atakayeungana na nyinyi katika maslaki yenu hiyo ya kihaddadia, tuko mbali naye kabisa. Halafu wewe Kasuku ndio uliyetengeneza alwalau walbarau katika jambo hili la Jai. Wale ambao hawakuungi mkono katika hili umewatani, umemtani Dr. Isa Allah muhifadhi, umemtani Abu Fadhil Allah muhifadhi, umewatani maduati, watu wa maslahi walinyamazia batili kwa sababu hawajapayuka kama ulivyofanya wewe, na ukawazuru mashekhe wako na kuwanasibishia tamii kwa sababu wamekuharifu. Wewe ndio umeleta alwala walbara kupitia jambo hili la Jai. Wanaokuunga kono katika hili umewatani. Wote ambao wewe hawajakuunga mkono kwenye hili umewatani. Ni nani ambaye kuunga mkono kwenye hili alafu haujamtani, hajasalimika na kinywa chako? Ni nani? Huwezi mtaja, sababu wote umewatani. Na wale ambao wanakusapoti katika kuropoka kwako, hao ndio wanaume mashujaa. Yani wanakusapoti wewe kwenye uko kuropoka, hao ndio wanaume wa kweli na hao mashujaa wasiopa kusema haki, na hao ndio salafi wa kweli wasiokuwa na tamii. Allahu musta'an. Kwa hiyo hili ndiyo gonjwa lako wewe kijana wa Mwanza na ndugu yako yule wa Morogoro, na hii ndiyo maana asubuhi na jioni nyinyi mnapiga kelele Jai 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 Jai.
Kwa sababu ndio msingi wenu mliojengea juu yake alwala walbara. Kwa hiyo pambaneni na hali yenu, wewe na ndugu yako wa Morogoro, mupambane na hali yenu. Mutu bighaidhikum, kufeni na chuki zenu na mupambane na hali yenu au na hali zenu. Alafu jambo lingine, wewe kijana unawasema maduati wanainyamazia batil, nikuulize, kwani ni lazima mukhalafa wabainishe maduati wote? Ni lazima mukhalafa wabainishe mashekhe wote? Kwa maana wakibainisha baadhi haitoshi? Kwani kuna mikhalafa mingapi wewe hauibainishi, wanaibainisha maduati wengine? Mikhalafa mingapi ambayo wewe hauibainishi bali wanaibainisha maduati wengine? Ni mingapi? Kwa hiyo na wewe unanyamazia batili. Naam, na wewe unanyamazia batili, tuambie. Kwa hiyo na wewe unaingia katika maneno ya Sheikh Rabi, Allah muhifadhi. Utuambie kama unaingia kwenye maneno ya Sheikh Rabi pia na wewe utuambie. Utuambie. Mwisho kabisa na kukumbusha kuwa kamba ya muongo ni fupi na mwisho wake ni fedheha. Kamba ya muongo ni fupi na mwisho wa muongo ni fedheha. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ayatul munafiqi thalathun idha haddatha kadhaba. Alhadith. Kwa hiyo ndugu yangu, acha uongo, kuwasingizia maduati, na hii ndio imepelekea Allah akakupa mtihani. Badala ya kuwa unatani maduati salafia hapa Tanzania, Allah akakupa mtihani ikafikia hatua mpaka maulama kama kumsema vibaya na kumtani Sheikh Abdul Bad Badri, Allah amuhifadhi. Huu ni mtihani, na nadhani kwa sababu ya kuwasema sana na kuwasingizia waja wema, kuwasingizia masalafi uongo, hili jambo linakutafuna, hili jambo linakutafuna. Luhumul ulama masmuma, hizi nyama za maulama ni masmuma. Umemtani, umemsema vibaya shekhe mkubwa Muhsin Abbad, umemsema vibaya tena kwa sauti. Sasa masalafi, hali ya huyu mtu anamsema mpaka mwanazuoni wa kisalafi, ila kumsema kwamba hajui kufundisha usalafi, ndio maana yake, hajui kufundisha, atasahuli. Fama balu mashekhe hawa wa Tanzania? Kwa nini asimseme vibaya Daktari Isa? Kwa nini asimseme vibaya Abul Fadil? Kwa nini asimseme vibaya Daktari Simam? Kwa nini asimseme vibaya maduati wengine? Kwa nini? Mimbabi aula. Kama domo lake hawajasalimika maulama, basi haki zetu mimbabi aula huyu kumsema, kuwasema. Kwa hiyo watu wazinduke, wachukue tahadhari na huyu bwana. Na hii ni majlisi ya tano. Insha Allah tutakuja tena katika majlisi ya sita biidhnillahi alkarim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.